Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama wewe ni mjanja utakuwa umesha subscribe, na kama bado sio kesi, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi pia ukifanya hivyo. Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali. Sasa issue moja inaweza kutrend sana na make headline kuhusiana na bidada Wema Sepetu, kuhusiana na posti ambayo aliweza kuposti akiwa na mchizi mmoja hivi ambao kifupi katika sehemu ya comment section ameweza kula matusi ya kutosha na mashabiki zake wameweza kumjia juu. Na hii ni kwa sababu gani? Nikumbushe tu, back in the days kuna issue ambayo iliweza kumkuta bidada huyu hapa, anamaanisha bidada Wema Sepetu, kuhusiana na shirikisho ama shirika zima ambalo linasimamia kazi ya sanaa, na maanisha kazi ya Bongo Movie, kumfungia bidada yule pale mara baada ya picha ama video ambazo kwa zinasambaa katika ukurasa wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na video ile pale ambayo alikuwa akidai yuko na mume wake mtarajiwa ama mchumba wake, ambao walikuwa wakifanya vitu ambavyo kidogo sio vya kawaida ama sio vinafaa katika jamii, ni mambo fulani vya chumbani na ishu kama zile pale. Sasa bidada Wema Sepetu mara baada ya video ile pale ama picha ile pale kusambaa sana katika ukurasa wa Instagram, bodi ambayo inasimamia kazi za filamu Tanzania iliweza kumpa warning na kumsimamisha kidogo na kumwambia asijihusishe na mambo yote ambayo yanahusiana na kazi ya sanaa, I mean uigizaji na ishu kama zile pale. Alipewa adhabu ya muda mfupi na mwisho siku bidada Wema Sepetu akasema hata mtandaoni hataonekana na ishu kama zile pale. Akaa kama design fulani vikajistopisha nini mwisho wa mwaka jana, na mwaka huu mwanzoni tukaona ameposti picha Happy New Year na ishu kama zile pale. Na mara baada ya kulegezewa adhabu hiyo hapo na bodi hiyo hapo, kwa sababu bodi ilitambua kwamba yule ni anafanya kazi, anakula kupitia hiyo kazi na anavaa kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo tukimstopisha inakuwa sio jambo la msingi sana, ila wakampa tu onyo na ishu kama zile pale. Sasa mara baada ya kusamehewa katika adhabu hiyo hapo ambayo alipewa bidada Wema Sepetu, juzi kati ama jana naweza nikasema tumeweza kumuona ameposti picha moja hivi ambayo yuko na mdau mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Criston na ishu kama zile pale, lakini katika mapozi fulani hivi na zile picha ambazo ameziweka bidada Wema Sepetu, mashabiki zake wamemjia juu sana na kusema mbona kama unazingua, adhabu yako haijaisha ama imeisha muda si mrefu na bado tena umeanza design fulani hivi. Kama picha zilikuwa ni kama bidada Wema Sepetu anambusu na kumchumu mshikaji yule pale. Sasa watu wakaanza kusema umeshaanza anza hivyo, utakuja kwenye mashavu afu mwisho wa siku mdomoni na ishu kama zile pale, so vizuri. Na watu wakaanza kama kumlaumu sana na kumblame katika posti ile pale ambayo ameweza kuposti bidada Wema Sepetu. Mimi nikasema so kesi, kwa nini sidondoke katika sehemu ya comment section alafu niruke na wewe, na unaweza ukanijuza chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa nikianza na kuruka na comment ama before, kabla sijaenda kwenye comment, caption ya picha hii ilikuwa inasema hivi: miss you beti wangu, na kaishia kumtag at Clinton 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 TZ na kama zile pale na emoji za love love za kutosha, yani mabusu. Sasa katika comment section kuna home dada ambaye anafahamika kwa jina la Cute Adeline anasema kwamba ushaanza tena, yani hukomi tu, hilo ni pepo sio bure. Lakini kuna huyu anaitwa Fiodo 2014 anasema kwamba Wema, you must be sick, you need a rehab, I don't think your thinking capacity is right, please put your things private madam, we love you, that's why we don't know what's up with you, you really don't learn eh? Na kitu ambacho amemaanisha ni kwamba Wema unatakiwa, yani utakuwa unaumwa, kwa nini usifanye vitu vyako vikawa private? Mimi sidhani vitu ambavyo unafikiria ni sawa na ishi kama zile pale. Unaumwa, unahitaji kwenda rehab na ishi kama zile pale, ndio kitu ambacho huyu jamaa amejaribu kumshauri bidada Wema Sepetu. Akamwambia hivi, ujifunzi tu. Mungu wangu, ningekuwa mimi nisingefanya haya, watu watanisamee.
mpaka watachoka. Of course bidada Wema Sepetu, nikumbushe tu kwamba mara baada ya kufanya tukio lile pale aliomba msamaha na aliomba msamaha, na watu wamekuwa wakimrekodi kwamba kila tukio ambalo atafanya lazima aite press na issue kama zile pale na kuomba msamaha ama radhi kwa Watanzania, kwa sababu wanaamini kwamba hamna binadamu ambaye alishakamilika. Sasa watu wanamwambia kwamba kwa nini kila siku unarudia kitu hichi hichi? Kwa nini kila siku uombe msamaha? Watu watakuchoka na misamaha yako, unaomba msamaha afu unarudia kitu. By the way, huyu Clinton chini ya video, chini ya comment section kuna mahali akaja akajibu na yeye akasema kwamba oh baby, da we mwanamke una roho yangu ujue, maana jana mpaka nimekuota na kupenda sana, na emoji za kutosha tosha. Sasa kitu kingine ambacho nimeweza kugundua katika picha hii hapa ama katika mwendelezo huu hapa wa comment section ni kama zile pale, huyu Clinton design fulani hivi kama anatoka na baby mama Wema Sepetu hivi, kama sijaelewa, kwa sababu reply zake za hapa chini kwenye comment section yake so poa, kwa sababu ameweza kucomment kitu ambacho kifupi hata mwenyewe ulivyoweza kukisikia lazima umejiuliza maswali fulani. Alisema oh baby, da we mwanamke una roho yangu ujue, maana jana mpaka nimekuota na kupenda sana. Eh bana, wewe unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapo ukasema comment section, huyu jamaa anamaanisha nini anavyosema nampenda sana na issue kama zile pale. By the way, wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba hiyo caption na hii comment ya huyu jamaa ukizirelate zinaonekana vipi? Je, kuna urafiki wowote ama ni nini? Au ni mimi tu na fikra zangu mbovu najipotosha mwenyewe? Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia ni kuna uhusiano gani hapo, kwa sababu comment ya mchizi ndo kama hivyo tunavyoiona. By the way, kuna huyu anaitwa Joyce anasema kwamba umeanza tena kwenye shavu, sasa hivi utahamia mdomoni, maana we naye akaishia kwa kucheka. Na huyu mwingine anaitwa Mamdi anasema umeanza tena na kisi zako, uchelewe kutelemkia mdomoni wewe. Nadhani kitu ambacho kinaongelewa hapo mwenyewe unakielewa, kwa sababu ukilinganisha na ule mchongo mzima ambao uliweza kutokea wa before kati ya bidada Wema Sepetu na alikuwa anamdai kuwa ni mume wake mtarajiwa na ishi kama zile pale. Huyu anaitwa Mara Edimbaka anasema kwamba stop talking, she cannot handle with friends. Before she became famous she is a person with needs too. Akaanza kuambia kwamba acheni kuongea, hawezi akatoka na marafiki. Kabla hajawa superstar alikuwa ni mtu ambaye pia ana uhitaji pia. Akasema she can stay with anything she wants, speak so much it seems they are saint. Kwamba anaweza akaa na kitu chochote ambacho anakitaka, na nyie mnaonekana mnaongea sana, mnaonekana kama nyie ni malaika, saints, kama watu wa Mungu hivi. Akasema speak meno, she cannot be total perfect people, she is a human, you are born to make mistakes. Kwamba kitu ambacho anajaribu kumshauri, anashauri watu ambao wanamrushia maneno makali na matusi ama maneno ya kejeli bidada Wema Sepetu, ameambia kwamba acheni kuongea. Kabla hajawa superstar alikuwa ni mtu kwa kawaida tu kama wewe, mtu mwenye mahitaji yake na issue kama zile pale. Anaweza akawa na kitu chochote ama mtu yoyote kwa muda ambao anataka yeye. Na akaendelea kwa kusema kwamba binadamu tumeumbiwa makosa, hamna mtu ambaye ameshakamilika. Huyu anaitwa Mariam Banks akasema kumekucha mama yangu, alishia kwa kuandika hivyo na watu wakaishia kucheka na issue kama hizo hapo. Huyu anaitwa Benito anasema zioneni huruma hizo sehemu jamani, du mnafanya Mungu ajute kumuumba mwanamke. Sasa nadhani utakuwa umekielewa nacho kitu ambacho anakimaanisha na issue kama zile pale. By the way, huyu anaitwa Dennis Maui anasema umeanza baadaye utuombe msamaha, na akaa anacheka na issue kama zile pale. Shilawadu anasema kwamba ila my dear usishuke mdomoni, ishia hapo hapo. Na huyu anasema mashetani yameanza. By the way, hicho ndo kitu ambacho kimeweza kupop up katika ukurasa ule pale wa Instagram wa bidada Wema Sepetu mara baada ya kumposti jamaa huyu ambaye anafahamika kwa jina la Criston na issue kama zile pale, mara baada ya slides za picha ambazo amezieka na kusema kwamba I miss you T bei wangu, kwamba kama kamisi fulani hivi bei wake na issue kama zile pale. By the way, caption inaweza ikaonekana ya kawaida sana kwa upande mmoja ama mwingine kulingana na bidada Wema Sepetu jinsi alivyo, lakini kitu ambacho kimeweza kuwashika hatamu wa Tanzania walio wengi ni kwamba zile picha ambazo ameziweka ziko nyingi nyingi. Alianza kama design fulani hivi anataka kumchumu, yani kumkiss, baadaye akaja akamkiss kwenye shavu na issue kama zile pale. Sasa watu wakasema kwamba ulianza hivyo hivyo, angalia sasa usije ukashuka paka mdomoni, kwa sababu umeshaanza kuonyesha alama ya kukiss ama ishara ya kukiss, mwisho wa siku umekiss shavuni, mwisho wa siku tena utatuonyesha una kiss mdomoni, afu unakuja kutuomba msamaha. By the way, mimi sina cha kusema zaidi, ila cha msingi tu ni kwamba usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kutana notification, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi.
Kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na itakuwa imetisha na utakuwa umekaa kizazi sana ukifanya hivyo. By the way, one more can I say, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.